Kwambia mabango yanakuja. Sasa kitu kilichotufurahisha tarehe 15 ni kwa sababu Yanga alisema haji. Kwa Yanga aliposema haji, tukasema alhamdulillah, huyu mtu tukutane naye, kwa sababu tunajua tukikutana naye nini kinatokea. Mangungu ameingia kwenye lawama kwa sababu ya kukamilisha kanuni tu. Mangungu angefanyaje? Timu ya mpira kawaida yake ni kucheza, sio kukimbia. Mangungu kosa anatoka lini Simba tukamkimbia Yanga? Msimu huu timu ni mbovu.
Ziko za ndani bosi wenu. Wewe mzee wa kodi Mr. V, kweli
Tajiri hawezi kususa Simba kwa sababu Mo Dewji anaipenda Simba. Lakini tajiri inabidi kwenye mzigo sasa awe anatupa na ushahidi.
kwamba nimetoa bilioni 10 ushahidi.
Ushahidi huu hapa. So bilioni 7 wanaenda kusajiliwa kina Mutale. Bilioni 7 wanaenda kuletewa kina Ateba. Hili swala tuliungi mkono. Kina Okejepha MVP ana mechi 2. Hatutaki. Bilioni 10 waje watu wa bilioni 10. Mbona Yanga wameshaacha propaganda? Kinasababisha Yanga anashinda, wameacha propaganda. Sasa hivi Yanga ni mchezaji kweli. Mwangalie Duke Abuya alichokifanya uwanjani. Mwangalie Muda, mwangalie Aucho, mwangalie Max, mwangalie Chama, mwangalie Mzize. Ni usajili wamefanya, sio kazi si. Kwa mimi niwaambie tu viongozi, turudi sokoni tusajili kweli. Otherwise misimu mfululizo na bingwa.
Watu wa mpira wametoka wazi na kusema Young Africans hakuwa na mshindani Simba hakuwa mshindani, ila bodi ya ligi na jopo la waamuzi ndio lilifanya
Sadaka maamuzi angekuwa fair, angechukua ubingwa bado mechi 5 mkononi. Mimi naona kuanzia leo dabi ibadilishwe, dabi yake iwe Azam, unaelewa? Singida ahame, Singida aje Dar es Salaam atengeneze dabi ya Kariakoo na Yanga. Wale watu wamefanya uwekezaji bora Singida, Yanga anafanya uwekezaji bora, dabi ya Simba na Yanga imekufa. Haiwezekani dabi tunafunga 5.
Sasa mbona wanasema Singida na Yanga ni familia?
Ni familia yenye uwekezaji, kwa sababu ukiangalia vyuma anavyotisha Singida na vyuma anavyotisha Yanga anatishia. Sasa sisi Simba tunafungwa na familia, ndugu yangu. Singida katushona CRDB, Yanga katushona ligi kuu. Kwa hiyo ina maana tunafungwa na familia. Familia ya mpira, sio familia ya undugu, familia. Singida anawekeza vizuri, angalia nyimbo anaocheza huko. Inauma. Wale hao magolo tumeutaka sisi.
Mnautaka kila.
Tunautaka sisi, tunaitwa Viola. Sisi tunaitwa Viola.
Wanasema fainali Jumapili haina mvuto kwa sababu Yanga anaweza kuchukua mapema sana.
Nisikilize nikwambie, Yanga ni timu yenye quality ya kumfunga yoyote yoyote nchi. Wameshajipambanua sana. Fanya ni mkubwa. Huwezi kuwa unasajili mchezaji wa milioni 5, unamlipa msemaji anasema linakuja lichezaji, likitua bwawa la Mtera linajaa, inakuja SGR. SGR inakabwa na Duke. SGR gani? Duke ana mzima Mutale. Kwa hiyo ili haya mambo yaishe, si ndio? Inabidi tuwekeze. Ndugu yangu, mimi nalia kwenye usajili wale wakina Magoli kupiga.
Mnasemaga akiwepo magoli mnyama kabisa, mnafanya kila mnachoweza.
Anatupiga kwenye usajili kwa sababu bila Magoli kutupiga usajili wakitutia wachezaji quality. Sasa kama ule usajili ndio anaofanya, aondoke waje wengine. Acha usajili ivunjwe. Tumechoka kutoa bila kunywa. Natamani hii supu iwe Msimbazi na sisi hapa. Mimi nimetoka nyumbani hadi Kariakoo, sio amevaa jezi. Kwa Simba tunanyanyasika mtaani. Tunanyanyasika.
Baada ya mchezo wa dabi kutamatika, Mwalimu Fadlu alisema ataangalia kama malengo yake na malengo ya timu yanaendana. Kama malengo ya Fadlu yakiendana na ya timu, ni kocha anastahili kubaki.
Hakuna kocha msaidizi kuwa kocha. Kocha msaidizi aliwahi kuwa kocha mkuu.
Wanaendelea kufaidi supu, na sio supu tu, ni supu ya ngamia. Niko na mzee, tumekuja kuchota maarifa kidogo, maana hawa mipango yote ndio huwa inaanza hapa. Heshima yako mzee wangu.
Nashukuru alhamdulillah.
Na mipango yote ya Young Africa huwa inaanza hapa, lakini watu huwaga na hizi supu na supu, mbona kama zina mambo yake hizi?
Na watu hawaelewi tu, hakuna kijiji kinachokosa wazee, na unavyoona supu hii ni mwendelezo na kuna maana kubwa sana. Tulianza na supu za mbuzi, tukaja ng'ombe, sasa hivi tumeenda ngamia. Hujajiuliza kwa nini ngamia?
Hapo inabidi uniambie.
Na kuibia siri tu. Ngamia ni mnyama ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, na hata mitume ndio ilikuwa usafiri wao na ndio ilikuwa chakula chao, na ni mnyama peke yake ambaye anachinjwa kwa kutumia dua. Yaani ili aruhusu kumchinja mpaka msomee dua ndio alaze shingo yake umchinje. Kwa hiyo tuna maana kubwa sana. Yaani leo hichi kilichofanywa hichi. Kwanza umeonja nyama ngamia unajua?
Bado si muda wetu bado.
Na kuibia siri. Jitahidi uende ujwe hata mchuzi, alafu ukibahatika achana naye leo hapo. Dar es Salaam Zoo anauza kule. Nenda nunua maziwa ya ngamia. Ni maziwa peke yake ambayo yanakamuliwa na unakunywa, hayahitaji kuchemshwa. Na ni dawa kweli kweli.
Kwa hiki ambacho leo mnakifanya, ngamia anasomewa dua, analala mwenyewe. Mnamaanisha kwamba bado hamjachoka kumfunga mtani?
Bado kabisa kabisa kabisa. Bado kabisa kabisa. Si Manara akamwambia mara 10 mfululizo. Lile swala liko pale pale.
Kwa hiyo nyi wazee hamna huruma hata na wazee wenzenu.
Mara ya 5. Tunataka watoe kabisa ile dhana ya kusema sisi ni wapinzani wao. Mpinzani wetu sisi sasa hivi amebaki Azam na Singida.
Sasa ile mwisho wa siku hii ujue hii mbilinge ilikuwa, hii mbungi ilikuwa na mambo mengi sana. Mara imepangwa, mara imevunjwa, mara hiki. Hii yote ilisababishwa nini hasa?
Wanajua. Ni mtu wa kwanza mimi, kama umenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ndiye niliyesema tarehe 17 mwezi wa pili tukiwa kule uwanjani Meja Isamuhyo, nikamwambia za ndani nilizo nazo mechi hii haitakuwepo. Wakajaribu kuniuliza kwa nini, nikamwambia subirini mtaona. Nilikuwa naelewa. Na wamejitahidi sana kupunguza magoli kwa sababu tarehe 6 mwezi wa 3 zilikuwa goli 6. Tarehe 15 zilikuwa goli 8, ambayo sisi tuligomea kutokana na maslahi yetu yatekelezwe. Baada ya kutekelezwa maslahi yetu, ndo amejitahidi. Hata mechi ya juzi ilikuwa na goli 7, lakini Dube alionea huruma akawaachia goli 3 za bure. Mzize akaonea huruma katika goli 3 akafunga 1, na Chama alikuwa na goli kabisa pale akawaonea huruma. Kwa hiyo zilikuwa na zenyewe ni 7. Lakini tuliona tusifanye hivyo kwa sababu tayari unaona kama saizi wanatafuta mtu wa kulia naye. Kila mtu saizi ni mbaya. Kila mtu ni mbaya. Mzee wangu na mie baba. Hawa ndo wazee wetu sasa. We.
Na hapa itakuwa vizuri kwa sababu hapa ma legend mmekutana toka enzi hapa. Nasikia mlikuwa mnapiga matizi hapa, ilikuwa inaitwa Kaunda.
Hapana shaka, na hivyo ndivyo ilivyo.
Hebu kihistoria hivi ishawahi kutokea Yanga akafungwa mara 5 mfululizo na Simba?
Na Simba mara 5 haijafikia, wajitahidi mara 4 sijui 3 basi.
Yaani si Yanga hata akawe vibaya vipi, amfungwage back to back na ya Simba kwa nini?
Ataanzaje kufungwa wakati wazee tupo? Sasa kama hivyo ndivyo kutakuwa hakuna sababu ya kuwepo wazee. Sisi ndo wazee, na siku zote mimi niliahidi kombe hili. Simba ili kombe walilipania, hakuna hata ile nani hawakupania kama mpira wa juzi. Hata shirikisho hawakupania kama huu. Lakini niliongea na media mbalimbali. Kwa jina naitwa Kipepeo. Ukiona Kipepeo ndo mie. Mjumbe wa baraza la wazee hapa Yanga Afrika. Niliwaambia Simba mnahangaika bure, mmejificha, hamtaki kutangaza kwamba mtacheza au la, mmekaa kimya. Lakini sisi kama wazee, mlikolala ndiko tulikoamka, na tunawahakikishia siku ya tarehe 25 mnapigwa goli 2.